Aliyekuwa mchezaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu kutoka nchini DRC Congo ambaye ameshawahi kupiga kwenye klabu ya Manyema pamoja na AS Vita, Dar es Salaam Young Africans, na kwa hivi sasa tunajua mchezaji huyu anakipiga kwenye klabu ya Pyramid kutoka nchini Misri ambako anaichezea na walishiriki mashindano ya klabu bingwa msimu huu, japo walitolewa, walikuwa kwenye kundi la Mamelodi Sundowns pamoja na TP Mazembe, wao waliweza kutolewa. Mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele ambaye ameshaikuwa mfungaji bora wa CAF Confederation Cup pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara. Fiston Kalala Mayele tunajua kuna mazungumzo ambayo yalikuwepo ambayo yalionekana sio mazuri, ambayo yalipelekea hadi Azam TV kuweza kufuta interview yake ambayo aliweza kufanya na Azam TV na kuweza kufuta baada ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuwaomba Dar es Salaam Young Africa Azam TV waweze kufuta interview ambayo wao kama upande wao waliona inachafua image ya brand ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa comment. Hawezi kuona comment zozote ambazo zinatoka upande wa Dar es Salaam Young Africans au kwa mashabiki wowote. Ni kutokana na kitu ambacho aliona mashabiki wengi walikuwa wana comment negative zaidi kuliko positive, kwa sababu yeye ule ni ukurasa wake, lakini watu wamekuwa wakicomment kitu ambacho wao wanajisikia. Kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi kama KDM Media, tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika zaidi, na hii kuhusu issue ya Fiston Kalala Mayele kama ataweza kuondoka ndani ya kikosi cha Pyramid kuja Tanzania kwenye vikosi hivi Dar es Salaam Young Africa au timu yoyote. Kikubwa tu endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania. Na Fiston Kalala Mayele, kwa upande wako wewe una maoni gani? Je, Fiston Kalala Mayele yupo sahihi kuweza kufunga ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa comment au wewe una mtazamo gani?